Walamma sami'at bimakrihinna, aliposikia sasa kwa zitimbi zao, arsalat ilaihinna, yani alitumiliza mtu, alitumiliza watu, haya nendani kawaalike, tafadhali waambie kuna uwalishi, kuna futari, nataka niwaoneshe mimi, je, ninao makosa? Je, hichi mnachonilaumu nacho nastahiki kulaumiwa au mimi bado hata sijafanya litakiwalo lilikuwa nilifanye mimi? Ni unilaumu mimi nimefanya nini? Mimi nilikuwa nataka nifanye makubwa zaidi ya haya na munyamae. Mimi siyafanya. Haya. Arsalat ilaihinna, alitumiliza. Hapa pengine tutakuwa na suala. Huku nyuma wewe watuelezea kwamba nini? Qalat niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha falamma sami'at bimakrihinna. Haya maneno yalisambaa vipi? Kwanza wanawake kujua kwamba Zulekha amemtaka nani? Kisha Zulekha kujua kwamba wanawake wamejua kwamba yeye amemtaka nani? Mbona yako siko wapi story hizi? Manake itakiwavyo kwamba baada tulielezea jana kwamba baada ya kuwa story sasa kiswa kilikuwa ni watu wawili, ni Yusuf na nani? Zulekha. Sawa? Kisha ikaingia watu watatu ni nani? Sayyidaha, mume wake nani? Zulekha. Bwana wake nani? Yusuf, au bwana wake Zulekha pia. Kisha kukaja na washahida shahidu min ahliha, wakawa sasa mambo yako kwa watu wangapi? Wanne. Ilikuwaje? Tukasema hii ni dasturi, na kaa ukiishi kila nyumba ikiwa na wafanyikazi wingi, ubajo na umbea huwa mwingi, utake usitake. Waengeza wafanyikazi huyo, lakini waengeza watu gani? Wambea. Kwa sababu kila mmoja wewe mwenyewe utakuwa ukiwaambia, namwangalia ule uko sawa, mimi simwamini sana, unajua wewe ndo nikuaminio. Kisha atakwenda kumwambia na ule ule, mwangalie ule, mimi simwamini sana, wewe ndo nakuamini. Sasa huyu huwa humwangalia huyu na kwamba yeye hujiona yeye ndo afanya nini, yeye ndo anaofanya nini, aaminiwao sana. Yeye huiona yeye ndo aaminiwao kuliko na yule, fikra yake ni hiyo hiyo. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa ameoa wake wawili. Sasa yule bwana hujaribu, akaenda kununua leso, nunua tatu. Mwanzo akachukua mbili, akaenda kwa huyu mkubwa, akamwambia haya, tagua. Wajua wewe tutoka mbali, wa zamani sana, mwanzo haki ya kutagua ni nani? Wewe. Kisha tampekea yule cha juzi tu bwana, kitoka kule amebakia na leso ngapi sasa? Mbili. Enda kwa ule mdogo, bibie, mwanzo nakuletea wewe uchague. Unajua yule amechagua siku nyingi sana. Sasa huona mwanzo huletewa yeye na yule huona mwanzo. Sasa na wana tabia kila siku zote hula pamoja. Sasa kila mmoja huwa una hamu kutaka kujua mimi napendwa sana au. Siku hiyo akawaletea mikufu sasa, wa kila mmoja akampa mkufu, akamwambia hey, nimekuletea wewe, unajua siku nyingi kuanzia nikuoe wewe mama watoto sijawahi kukununulia zawadi, sasa huu mkufu, lakini usimwambie mwenzako asijue kama mimi nimekununulia mkufu. Akamwambia sawa. Kisha akamwendea yule mdogo akamwambia, mimi nina tabia, kipata kitu kipia chochote lazima nikizawadie. Kwa hiyo hii ni zawadi yako na kuzawadia wewe, lakini tahadhari yule mama asijue. Siku hiyo ameketi kwenye kula, mmoja akamuuliza, mume wangu, ela tuambie kweli, katika sisi wawili wampenda nani? Akainama, lakini mnione radhi, msione makosa, kwa sitaki kutoboa, lakini itabidi ule nilompa mkufu. Sasa kila mmoja ajua yeye amepewa mkufu na hajui mwenzake. Wakakaa wakaja akagundua kwa siku hiyo wote wamevaa mkufu wa aina moja. Ah, kumbe ule ametutia choo cha kike. Siku hiyo akamwambia, bwana, si twaomba tutaka tuende tukatembee Marine Park hapa Mombasa. Mwapi sehemu ya kupanda ziboti zile ziboti kutembea, ha? Chuda Water Sport. Haya, siku hiyo Wakaenda ukapanda zile ziboti. Sasa wakapanda kwenye kiboti wakawatembea ule mmoja, wanawake totoraji amwambia mume wangu hapa mara paa kiboti kimezama, utamuokoa nani? Alimzungumkia ule mke mkuu akamwambia, wewe kwenu ulifundishwa kuogelea? Maana mimi nitakiokoa. Sasa nyumba zikiwa na watu wengi, wale watu kwa kupenda wao kila mmoja apenda ajipendekeze, ndio husababisha umbea ukaenea. Ima ni wewe kwa kuwapa kazi au ni wao kwa kujipa. Bosi jana siku umetokea kadhaa na kadhaa, bosi jana usiku si kadhaa, jana usiku si fulani atakiwa usiku amelala, jana ajabu alikuwa hakulala. Ona habari wa namna hiyo namna hiyo.